Mtazamaji wa Huwa TV, hujambo na karibu katika News Drop. Mimi ni Crispin Kakwaya. Tuanzie na taarifa ya tanzia ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia, wabunge, waumini wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God kufuatia kifo cha mchungaji Daktari Getruda Rwakatare. Rais ameelezwa kusikitishwa kwake na kifo cha mchungaji huyo ambaye amesema alikuwa mcha Mungu, mwenye upendo na asiye na majivuno, aliyepigania umoja na amani na aliyeipenda nchi yake kwa dhati. Hapo awali mtoto wa mchungaji Getruda Rwakatare anayefahamika kwa jina la Muta Rwakatare alithibitisha kutokea kwa kifo cha mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto na mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Askofu Getruda Rwakatare kufariki dunia alfajiri ya Aprili 20. Huwa TV inaungana na Rais Magufuli pamoja na Watanzania wote kwa ujumla kumwombea heri huko aendako mchungaji Getruda Rwakatare. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Huko Dodoma, bunge la Tanzania limethibitisha mbunge mmoja kupata maambukizi ya virusi vya korona, ambako naibu spika wa bunge hilo Dr. Tulia Ackson amesema mmoja wa bunge hilo amethibitishwa kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Aidha, amesema mbunge huyo kwa sasa anaendelea vizuri na serikali inaendelea kumwangalia na kumpatia matibabu stahiki. Taarifa za awali za mbunge huyo zinasema alisafiri kuelekea Dar es Salaam na aliporejea bungeni siku ya Jumatano alianza kuhisi dalili kama ambavyo zinatangazwa na wataalamu, na baadaye vipimo vilithibitisha kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji, endelea kutuandikia ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Instagram @HuwaOnlineTV, lakini usiache kutuandikia pia maoni yako kupitia YouTube channel yetu ya Huwa TV. Mimi ni Crispin Gakwaya. Na sasa ni huko nchini Ghana ambako Ghana imekuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuondoa zuio la wananchi kutokutoka nje. Rais Nana Akufo-Addo ameondoa marufuku ya watu kutotoka ndani katika miji ya Accra, Kumasi, Kasoa na Tema ambayo ilifungwa takribani kwa siku 21 ili kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Amesema zuio hilo limeondolewa kwa sababu zoezi la upimaji limeboreshwa na idadi ya vituo vya matibabu na karantini vimeongezwa. Ugumu wa maisha ni hususan kwa watu masikini na wasiojiweza pia imetajwa kuwa sababu nyingine iliyoondoa zuio hilo. Mamlaka nchini humo zinasema zitaendelea kufuatilia mwenendo wa virusi vya korona na kuweka marufuku katika maeneo yatakayoripotiwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya maambukizi pale itakapohitajika. Na huko nchini Ufaransa, waziri mkuu wa nchi hiyo Edouard Philippe amesema mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 unabadilika taratibu. Amesema dalili mojawapo kuwa mlipuko huo unaanza kupungua ni kushuka kwa idadi ya wagonjwa hospitalini. Ufaransa ni nchi ya nne kwa vifo vingi zaidi duniani kutokana na virusi vya korona, ikirekodi vifo 19,718 na maambukizi 152,894. Aidha, nchi hiyo ambayo imezuia wananchi wake kutotoka nje kwa takribani wiki 5 sasa inatarajiwa kuanza kulegeza baadhi ya masharti kuanzia Mei 11, ambapo huenda biashara chache zikafunguliwa na watu kuruhusiwa kutoka huku wakiendelea kuchukua tahadhari. Kwa mujibu wa takwimu ya duniani kwa ujumla, inakadiriwa kuna kesi 2,403,963 huku waliopona wanakadiriwa kufikia 624,698, vifo vikiwa ni 165,299. Asante kwa kuwa nasi kwenye News Drop hivi leo mtazamaji. Mimi ni Crispin Kakwaya.